Okay, tukiwa tunakamilisha katika dakika za lala salama, niite Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Tunamalizia katika kipengele chetu cha namna ya kutengeneza video au kuedit video kwa kutumia KineMaster. Sasa hivi nitaenda kuonyesha kitu kingine katika kipengele kile kile tulichokuwepo huku, lakini kwa sasa hivi ni kwa kutumia text kwa maana ya maandishi. Sasa umeandika maandishi yako kama haya hapa. Kuna vitu unataka uvibadilishe. Rahisi, unataka uedit maandishi, utakuja hapa uta edit maandishi yako. Kama unataka kuweza kubadilisha font utabadilisha, labda hiyo hujaipenda, unataka labda font style labda ya hivi, utabadilisha kisha utaendelea. Kitu kingine hapa maandishi utachagua namna yaingieje maandishi yako. Kama ukitaka yaingie hivi, ukitaka yaingie hivi, ni wewe tu utachagua namna gani ambavyo unataka maandishi yako yaweze kuanza. Sasa kitu kingine hapa, unataka maandishi yako yakiwepo hapo yawe yanakuaje? Ukitaka nawe yawe muda wote yanakuwa hivi, labda hivi. Ukitaka muda wote yawe yanakuwa hivi. Unaona? Haya, utachagua kwenye kuondoka pia, utataka yaondokeje, utachagua wewe hapo. Sawa. Baada ya hapo kitu kingine utakachokuja kukifanya, kuna hiki hapa ambacho kinaitwa ni corner pin. Hii hapa corner pin ni unachagua sasa, unaweza ukataka kuweka corner hapa labda hivi, maandishi yako yawe hivi, au maandishi yako yawe yamelala kama hivyo, au yawe hivi, yalalie huku hivi kwa upande, yani yawe na kona fulani. Huku pia unaweza ukataka yawe hivi. Yani ni wewe tu unakuwa unaangalia unataka maandishi yako yakaeje. Kwa hiyo ni vile unakuwa unaweka wewe sasa, labda kona hii unataka ikae hivi, kona hii unataka ikae hivi. Sawa. Kwa hiyo hivyo ni wewe unakuwa unachagua, hiyo ndio corner pin. Lakini kipengele kingine transform. Hapo kwenye transform unaweza ukayahamisha, kuyatoa huku kuyapeleka huku, yaani unakuwa unabadilisha position. Sawa, position za nini? Position ya hayo maandishi. Kwa sababu hapa kuna hii, hapa kuna angle unakuwa unabadilisha angle, lakini pia kwenye scale unakuwa unabadilisha ukubwa. Kwa mfano hapa ukiangalia nikipandisha scale ina maana yanakuwa yanaongezeka. Ambacho hicho unachokifanya hapa unaweza kukifanya bila kutumia huko pia, ukatumia tu hapa hapa, ukaigusa tu neno hili hapa kwenye chini yako kaduara, uko unavuta. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe hapa, kuna hiki kitu kinaitwa blending. Blending hii kuna namna unabadilisha maandishi kama yanafifia fulani hivi. Sasa unachagua, yani wewe unaona wapi ambapo hapa mimi nataka yawe hivi. Sawa. Labda nataka maandishi yangu yawe katikati ya video hapa. Siwezi kuyaweka tu moja kwa moja yakiwa yanaonekana kawaida hivi. Wakati mwingine pengine unaweza kuona hapa mimi sijapenda, nakuja labda naweka hivi yafifie. Sawa. Kwa hiyo unakuwa unachagua namna gani unavyotaka. Kitu kingine hapa kuna outline. Outline hii unataka maandishi yako yawe na mistari pembeni. Okay, ukishagusa hapo utakuja kugusa kwenye enable. Ukisha enable, angalia hapa inaonekana rangi nyeusi na huku inakuwa ime outline na rangi nyeusi pembeni. Ukitaka kama ni nyeupe, ukiweka nyeupe unaweza kuona pembeni itakuwa na rangi nyeupe. Ukitaka hiyo rangi nyeupe ikue kama hivi, yani mpaka ifikie kuwa kama ya kushedi, ni hivyo, ni wewe. Sawa. Kitu kingine kuna kitu kinaitwa shadow. Hii shadow ukiruhusu inakuwa na kivuli, maandishi yako yanakuwa na kivuli. Ukizoom hicho kivuli, utachagua kivuli chako kiwe cha rangi gani hapo, utachagua rangi. Sawa. Au rangi iwe nyekundu, rangi iwe blue, ni wewe utakavyotaka. Kisha baada ya hapo utachagua vitu vingine kama hivyo, unakuwa unaweka, unaona kuikoleza na nini, size. Sawa. Kwa baada ya hapo utarudi kwenye kipengele kingine hiki glow. Hii glow maana yake unakuwa unakuza kama hivyo. Sawa, unaweka rangi, unakuwa unachagua rangi afu unakuwa unaikuza kama hivyo. Kitu kingine ni background. Hii background ndio kipengele cha mwisho. Hii background ni rangi ya nyuma. Kwa hiyo ukienable ina maana nyuma ya text kunakuwa na maandishi. Japo hii rangi inakuwa haijakolea kwenye maandishi. Kwa hiyo ukiweka hivi inakuwa ndo kama hivyo. Tumeona background kwenye picha, kwenye video, lakini iko tofauti kidogo na huku, huku inakuwa haijakolea. Sawa.
Ukitaka iwe pote hiyo background iwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video kwa kunyooka usawa wa ile neno, utagusa hapa. Lakini kama unataka ishie tu neno lako ishia, utagusa pia kutoa hiyo kwenye full width background. Kwa hiyo kufikia hapo naweza nikasema sina la ziada, vipengele vyote nimekamilisha. Umeweza kujua namna gani ambavyo unaweza kutumia KineMaster kuweza kuedit video zako, kuweza kutumia picha zako, kuweza kutengeneza video. Ninatumai kwamba umenielewa, tumeenda vizuri na ninatumai kwamba tutakutana zaidi katika video nyingine zinazofuata. Usikose kuwa nami katika video nyingine, ninayo mambo mengi zaidi ya kuweza kukufundisha na kuweza kukuelekeza. Pia usiache kufuatilia taarifa mbalimbali za habari za kimataifa kutoka kote ulimwenguni kupitia chaneli yetu ya Sam World News, ambayo kama unaweza kuona intro yake namna ilivyokaa ndo kama hivyo. Ina maana inakuletea habari mbalimbali za kimataifa. Ndio maana unaweza kuona mambo kama majeshi, unaweza kuona viongozi mbalimbali wa kimataifa na mambo mbalimbali, mambo ya kidiplomasia. Kwa hiyo usiache na wala usipange kukosa. Asante, baki na wakati mwema.